Ndugu zangu wapendwa, tunalizungumza hili na hivi sasa tupo siku chache kuingia mwezi wa Rabiul Awwal, mfungo 6, na huu ndio mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa ndani yake. Masheikh na ulama wakubwa mbalimbali wakaona ni kheri kwa dunia hivi sasa ilipoelekea, na ndo hasa ukiangalia wakati huu, wakati ambao watu wanafuatilia zaidi mipira na kuwajua wachezaji vizuri kuliko wanavyojua hadithi za Mtume na masahaba wa Mtume na ulama. Watu wanawajua wasanii lakini hawawajui walinganiaji katika dunia. Walinganiaji maarufu hawajui, lakini wanawajua wasanii dunia nzima na watu wapuuzi, watu makafiri walikuwa hawana maana yoyote. Ulama wakaona ni vyema kupanga makongamano na mikutano mbalimbali ya kuwashajihisha Waislamu ulimwenguni katika kipindi hiki ambacho tunakielekea, kipindi cha mfungo 6, ili watu wakumbuke, bali watoto wajae mapenzi na wasikie habari za huyo ambaye kakaliwa kikao maalumu, watake kujua ni nani na ni upi ukubwa wake. Kwa hiyo huu ni wito ambao tunautoa kwa Waislamu kwamba waendelee kukaa makongamano mbalimbali kadri iwezekanavyo, ili kushajihisha umma, na isiwe katika kipindi hiki tu, lakini kushamiri katika kipindi hiki ndo wakati wake na ndo mahala pake, kama vile tunavyoshuhudia makongamano mbalimbali yanayofanywa na mikutano mbalimbali ndani ya mwezi wa Ramadhan, watu wakishajihishwa vijana kuhifadhi Qur'ani. Ni jambo la kheri wallahi, yanashamiri zaidi hivi sasa. Utaona ni kidogo kidogo, lakini ukifika mwezi wa Ramadhan ambao ndio mwezi ulioshushwa ndani yake Qur'an, makongamano na mikutano mbalimbali na vikao mbalimbali vya kuwashajiisha watu kusoma Qur'an na kuhifadhi inakuwa ni vingi. Na kadhalika katika mwezi huu watu wakae vikao kwa wingi ili wawashajihishe watu na wawakumbushe watu kuhusu mtume wao, wawasomee historia yake, wawaeleze watu nini kaleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wawaeleze watu kwamba huyu ndo mtu wa kufuatwa, huyu ndo mtu wa kupendwa zaidi kuliko mtu yoyote. Na wala yasiwashughulishe watu maneno ya baadhi ya watu ambao wanaona vikao hivi havina maana. Sisi tunashuhudia vikao kama hivi vinafanywa na watu hao. Angalieni mfano siku chache tu hizi za nyuma, kuna vikao vimefanyika huko Tanzania bara. Nimeshangaa mimi, watu wameozeshwa, wakakusanywa watu, walipokusanywa watu ni kama kongamano ambalo limeandaliwa na taasisi maalum, taasisi ambayo mashekhe wake wengi ndio hao wanaopinga hii mikutano ya kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya mkusanyiko ule akaenda akachukuliwa kijana sio anoimbia, kijana wa ovyo, manake anaenda kwenye stage za wahuni, anaimba, anatoa ngonjera, ni kijana maarufu. Lakini yule kijana yeye anapiga show zake mbele ya watu walouchi, anajali. Akaenda akachukuliwa huyo, akawekwa, haya imba mashairi, akaimba mashairi, watu wakenda wakamtunza mashairi. Sijui watu wameona wapi haya, lini Mtume kafanya sallallahu alaihi wasallam. Lakini hayo kwa vile yanaendana na nini zinataka taasisi zao na wafadhili wao ndo wanataka hivyo na mipango yao walioridhia wenye wao, hakuna shida hilo kwao. Lakini watu wakikaa kama vile akatokea mtu mbele akamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtunza watu kama vile, watasema haya hayatakiwi katika hii jamii. Wallahi ni jambo ambalo haliingia akilini. Kwa hiyo vikao ambavyo tunaviona vinafanywa hivi sasa ndo vikao katika makongamano mbalimbali ya kushajihisha watu wa kufanya pia harakati mbalimbali za Kiislamu, na hivi vikao ni katika vikao vya harakati, lakini tu kunatakiwa kuzinduliwa kwa wafanyaji wa vikao hivi, viboreshwe zaidi, kuwe kuna taaluma inapatikana kubwa zaidi, wanachukuliwa watu wasomi wanatoa hasa taaluma katika siku hizo za vikao vya Maulid, kuwa kuna faida inapatikana, watoto wanafundishwa kweli mapenzi ya Mtume, wanafundishwa historia yake. Hili litasaidia, litawazindua watu, bali litautangaza Uislamu na kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah atuwafikishe kuyatenda aliyo.